أبقاه في الضنك والظلم، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، عباد الله، فاتقوا الله تعالى حق التقوى، واستمسكوا من الإسلام بالعروة الوثقى، واعلموا رحمكم الله أن أجسادكم على النار لا تقوى، فخذوا حذركم، فإن وصية الله للأولين والآخرين هي تقوى الله. يقول ربكم تبارك وتعالى: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله. أيها المسلمون عباد الله، إن من القضايا الكبرى التي بينها الوحي بالمثال الحي بالمثال الدقيق نجاة المجتمع وهلاكه. Ndugu zangu katika iman, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na salamu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na kuhusieni kadhalika na yusia nafsi yangu katika swala la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu Waislamu, unwani ya hutuba yetu ya leo tutakumbushana katika jambo muhimu sana, miongoni mwa mambo ambayo ni makubwa sana katika Uislamu, ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameyapigia mifano iliyokuwa hai ndani ya Qur'an, swala zima la najatul mujtama wa halakul mujtama, kuokoka jamii lakini pia kuangamia kwa jamii. Ametupigia mfano wa kuokoka jamii, lakini kadhalika mfano wa kuangamia jamii fil hadithi alladhi rawahu al-Imam al-Bukhari wa Muslim fi sahihayhima عن النعمان بن بشير رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم قال: مثل القائم في حدود الله والواقع فيها كمثل قوم استهموا في سفينة. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anatupigia mfano wa hii jamii, jamii yoyote katika umma wa Kiislamu. Anatupa darsa Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa njia ya mfano. Wa kathiran ma kana an-nabiy sallallahu alayhi wasallam yuallimu hadhihi al-ummati bil amthila. Ni mara nyingi sana Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akiufundisha umma kwa njia ya mifano. Katika hadithi hii anayoisimulia Nu'man ibn Bashir radhiyallahu anhuma, anasema amemsikia Mtume sallallahu alayhi wasallam akifundisha akisema, mathalul qaimi fi hududillah, mfano wa mtu aliyesimama katika mipaka ya Allah, anaishi kwa mujibu wa maamrisho. Watu hawa wanaishi kwa kufuata maamrisho ya Allah na kukaa mbali na makatazo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mfano wao ni mfano wa watu ambao istahamu ala safina, wamepanda meli alafu wakagawana sehemu za kukaa. Fa asaba ba'dhum a'laha wa ba'dhum asfalaha. Katika meli hii walioipanda baadhi wakawa wamekaa upande wa juu na wengine wamekaa upande wa chini. Fakana alladhina fi asfaliha idha istaqaw min alma marru ala man fawqahum, ikawa wale walioko upande wa chini wanapohitajia maji lazima wapande juu ili waweze kuteka maji kwa namna iliyokuwa nzuri. Faqalu, wakashauriana wakasema, Lau anna kharaqna fi nasibina kharqa, mwaonaje kama tutatoboa upande wetu wa huku chini, tutengeneze tobo iwe ni rahisi kuchota maji. Wala mnu'dhi man fawqana, kwa kufanya hivyo tutakuwa hatuwaudhi ndugu zetu walioko huko juu. Tukitaka maji tunachota moja kwa moja pasina haja ya kwenda kule juu. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akasema, fa in yatrukuhum wama aradu, hawa ndugu zao walioko juu ambao wamesikia fikra hii ya ndugu zao walioko upande wa chini, endapo watawaacha wakatoboa ile meli kwa sababu tu wapate maji kwa namna iliyokuwa nzuri, halaku wa halaku jami'an. Hawa walioko chini wakishaitoboa meli, meli itazama, na meli ikizama wataangamia walioko chini, kadhalika walioko juu wataangamia. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, wa in akhadhu ala aydihim najau wa najau jamia, lakini kama watawazuia na maazimio yao haya ambao sio sawa, najau, watawaokoa ndugu zao hawa, na wao vile vile watakuwa ni wenye kuokoka. Ndugu zangu katika iman, hadha almathal, mfano huu anaotupigia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, yusawiru lilmujtama'i bisafina almakhira ala ababil haya. Anatupigia Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa mfano huu wa meli ambayo meli hii imebeba watu, watu wenyewe ni fiamul mujtama, ni kundi la watu mbalimbali katika jamii. Na watu waliopanda katika meli hii Mtume sallallahu alaihi wasallam amewagawa katika makundi matatu. Kundi la kwanza, taifatun qa'imatun ala hududillah, ni kundi ambalo limesimama katika mipaka ya Allah subhanahu wa ta'ala, amiratun bil ma'rufi fa'ilatun laha wa nahiyatun 'anil munkari tarikatun laha. Hili ni kundi la kwanza la watu walio katika meli hii. Watu hawa wamesimama katika mipaka ya Allah, wanatekeleza maamrisho ya Allah, wanayaacha makatazo ya Allah, lakini wanawaamrisha wenzao kutekeleza maamrisho ya Allah subhanahu wa ta'ala, na wanawazuia pale wanapoona wakitoka katika maamrisho ya Allah. Hili ni kundi la kwanza. Lakini kundi la pili, taifatun waqi'atun fi hududillah, ni kundi ambalo linaingia linachupa mipaka ya Allah subhanahu wa ta'ala, lakini vile vile ni kundi ambalo mu'attilatun liwajibati al-amri bil ma'rufi wan nahyi 'anil munkar, limenyamaza. Wao wanaingia katika maasiya, lakini pili ni watu ambao wamejizuia na wajibu wa kuamrisha mema na kukataza mabaya. Wao hawafanyi yaliyokuwa mema, lakini vile vile hawaamrishi yaliyokuwa mema, lakini pia wanayaona maovu yanafanyika wala hawashughuliki. Wa taifatun ukhra, na kundi la tatu, tara almunkara fala tanha anhu, linauona munkar wala halizuii. Watudriku alma'ruf, linajua yaliyokuwa mema, wala taamuru bihi. Faqad ja'alaha Allahu tabaraka wa ta'ala mithla at-ta'ifati athaniya. Ili kundi la tatu ambalo wanayaona maovu yakifanyika wamenyamaza, wanayajua yaliyokuwa mema lakini hawaamrishi. Mtume sallallahu alaihi wasallama amewashabihisha na kundi hili la pili ambalo linafanya maovu na linayacha yaliyokuwa mazuri yanayomridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Ayuha almuslimuna ibadallah, enyi waja wa Allah, inna hadha almathal, hakika mfano huu aliyotupigia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, yumathilu lana najata almujtama'i wa halaka almujtama. Mtume sallallahu alayhi wasallam anatupa taswira, anatupa mfano wa kuokoka kwa jamii na kuangamia kwa jamii. Sababu ya kuangamia kwa jamii, ndugu zangu katika iman, na kuitoboa meli hii ya jamii ambayo imebeba makundi haya ya jamii, fushuul munkarat, ni kuenea kwa maovu, ni kuenea kwa munkar ndani ya jamii. Yakaenea maovu kiasi kwamba Hata kama maovu hayo ni ya mtu peke yake, lakini sisi tunaona wala hatukatazi. Anaweza kuwa mtu ni mwema katika jamii, lakini alionao ndani ya ile jamii ni watu wanafanya maovu, na maovu yale anayashuhudia kwa macho yake wala hakatazi. Hii ni sababu miongoni mwa sababu za kuangamia kwa jamii. Mama yetu Ummul Mu'minin Zainabu bintu Jahsh radhiyallahu ta'ala anha wa ardaha sa'alat an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wa sallam qailatan anahliku wa fina as-salihuna ya Rasul Allah. Zainab binti Jahshi alimuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam pale alipozungumzia Mtume alayhi salatu wassalam athari za kuenea maovu katika jamii na watu wakanyamaza. Faqala laha an-nabiy sallallahu alayhi wasallam na'am idha kathura al-khabath. Mtume akasema ndiyo, pamoja na uwepo wa watu wema katika mujtama, kama wataamua kunyamaza, wakayaona maovu yanafanyika wakanyamaza, hawaamrishi yaliyokuwa mema, hawakatazi yaliyokuwa maovu, akasema tu mtu kwamba alhamdulillah mimi sifanyi, lakini ananyamaza. Mtume anasema wataangamia wote wenye kufanya. Al-ahbab al-khariquna lisafi al-ahbab al-khariquna lisafinati al-mujtama, wale wenye kutoboa jahazi, wenye kutoboa meli ya jamii, humul mudayyi'una lihududillah, ni wale ambao wametoka katika mipaka ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini kadhalika wale wanaoyaona maovu yakafanyika alafu wao wamenyamaza, wote hawa wanaingia katika hali ya kutoboa meli ya jamii ambayo kama ikiangamia ikazama, wao hawawezi kusalimika. Ndugu zangu katika iman, amebainisha Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kaifiyata ihlaki hadha almujtama. Allah tabaraka wa taala amebainisha namna gani inaangamia jamii ya watu wa namna hii. Wako waliokuwa wema, lakini sehemu kubwa wanafanya maovu, na hawa wema wamenyamaza, wala hawakemei, hawaamrishi yaliyokuwa mema wala kukataza yaliyokuwa mabaya. Allah jalla wa ala anasema katika Qur'an, wa idha aradna an nuhlika qaryatan amarna mutrafiha fasaqu fiha fahaqqa 'alayha alqawlu fadammarnaha tadmira. Ay amarnahum bitta'a. Allah anasema pale tunapokutaka kuiangamiza jamii fulani, amarna mutrafiha ay amarnahum bitta'a, wale ambao ni ashabu ni'am almutrafin, wale ambao Allah jalla waala amewapa neema, amewapa mali, wana hali nzuri katika jamii. Allah tabaraka wa taala anapeleka maamrisho yake. Anapopeleka maamrisho yake, fatamarrada almutrafuna min alaghniya, wale ambao ni watu wa neema, matajiri wenye nafasi, wanafanya tamarrud, wanafanya jeuri kwa nafasi walizokuwa nazo, wanafanya jeuri katika maamrisho ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa adhharu fasadahum fil mujtama, wakishafanya jeuri wanadhihirisha ufisadi wao ndani ya jamii. Fahaqqat ala aljamii kalimat aladhab, ikitokea hali kama hiyo watu wote wanastahiki neno la adhabu la Allah subhanahu wa ta'ala. Adhabu ya Allah jalla wa ala inapokuja inawakumba wote waliofanya na wale ambao hawakufanya, lakini waliona munkarati zikifanyika wakawa ni wenye kunyamaza. Ayuha almuslimuna ibadallah, enyi waja wa Allah, inna mathala safina yuwaddihu bijala'in sababa najati almujtama. Mfano huu wa jahazi au meli aliyotupigia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam unatubainishia sababu za kuokoka na kusalimika kwa jamii, lakini vile vile na sababu za kuangamia kwa jamii. Miongoni mwa sababu za kuokoka kwa jamii au meli hii ambayo imeibeba jamii ni kule kusimama katika wajib almutamathilu bil amri bil ma'rufi wan nahyi anil munkar, wajibu ambao upo katika jukumu la kuamrishana yaliyokuwa mema na kukatazana yaliyokuwa mabaya. Ndugu zangu katika iman, umma huu wa mwisho wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, min aina nalat al-afdaliyya?
Ubora wetu sisi umetoka wapi? Kwa sababu ya swala la kuamrishana mema na kukatazana mabaya. Kuntum khaira umma ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkari wa tu'minuna billah. Allah anasema nyinyi umma wa mwisho, umma wa Muhammad, mmekuwa ni umma bora. Kwa nini tumekuwa ni bora? Kwa sababu tuna sifa ya kuamrishana mema na kukatazana yaliyokuwa mabaya. Nyumati zilizotangulia, kanu la yatanahawna an munkarin fa'alu, walikuwa ni watu hawaamrishani mema wala hawakatazani yaliyokuwa mabaya. Hivyo Allah subhanahu wa ta'ala akawalani, lu'ina alladhina kafaru min bani israila ala lisani Dauda wa Isa ibn Maryam dhalika bima asaw wa kanu ya'tadun kanu la yatanahawna an munkarin wa fa'aluhu labisa ma kanu yasna'un. Ndugu zangu katika imani, kama sababu ya kuangamia kwa jamii ni hii, bila shaka watakaokuwa bora katika umma, watakaokuwa bora katika jahazi, watakaokuwa bora katika mujtama ni wale watu ambao wanasimamia jukumu la kuamrisha yaliyokuwa mema na kukataza yaliyokuwa mabaya. Ndio maana katika mfano aliyoutaja Mtume sallallahu alaihi wasallam utawakuta wale wenye kubeba jukumu hili, Mtume sallallahu alaihi wasallam amewafanya ni watu walioko katika tabaka la juu. Fa asaba ba'dhum a'laha wa ba'dhum asfalaha, wale waliokuwa juu wakaamua kubeba jukumu la kuwazuia ndugu zao walioko chini wasitoboe jahazi. Kwa nini? Wanatambua kwamba jahazi likizama hawatosalimika wao kwa sababu wako juu. Ndugu zangu katika imani, lakini mfano huu aliotupigia Mtume sallallahu alaihi wasallam, mfano wa meli, kama wale ambao walioko juu watawaacha ndugu zao walioko chini wakaitoboa meli hii, kwamba wakizama watazama pamoja. Katika mfano huu raddun ala shubhatin qa'imatin, ndani ya mfano huu Mtume sallallahu alaihi wasallam anatupa majibu ya shubha ambazo zinatengenezwa na watu wa maovu. Baadhi ya watu hawaridhiki watu wakiamrisha mema na kukataza yaliyokuwa mabaya, inaonekana ni kuingilia huria ya mtu. Mbona mnaingilia uhuru wa watu? Achana na mambo ya watu, kwani akipata madhambi yanakuhusu vipi? La, ndugu zangu katika iman, adhabu ya Allah pale inapokuja katika jamii, pale watu wanapokuwa wakiona maovu yamefanyika wao wamenyamaza, adhabu ya Allah tabaraka wa taala ikija haitombakisha mtu. Ndio maana katika mfano aliyotupigia Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, fa in yatrukuhum wama aradu halaku wa halaku jami'an, endapo hawa walioko juu watawaacha ndugu zao walioko chini na fikra yao ya kutoboa meli, wakizama watazama pamoja. Wa in akhadhu ala aidihim najau wa najau jamia, lakini kama watawazuia na azma yao mbaya hii waliokuwa nayo, wataokoka walioko chini hawatozama, kadhalika na wale wa juu pia nao watakuwa ni wenye kuokoka. Ndugu zangu katika iman, wajibu huu wa kuamrisha mema na kukataza mabaya ni wajibu wa kila mmoja katika Waislamu, si wajibu wa wasomi peke yake, si wajibu wa mashehe peke yake. La, tutambue kwamba tuko katika chombo kimoja ambacho kama kikizama tunazama sote. Wasallu ala nabii, istaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'd. Ayuha almu'minuna ibadallah, usikum thaniyatan wa usi nafsi almuqassira bitaqwa Allah jalla fi ulah innahu laqad faza almuttaqun. Na kuhusieni ndugu zangu vile vile naihusia nafsi yangu tumche Allah subhanahu wa ta'ala. Na kumcha Allah maana yake ni kutekeleza maamrisho ya Allah na kuacha makatazo ya Allah. Hii ndiyo maana nyepesi ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika iman, inna sharafa muhimmati alihtisab, hakika jukumu lililokuwa la thamani la kuzuia yaliyokuwa mabaya katika jamii na kuelekeza na kuamrisha yaliyokuwa mema katika jamii, la yanhasru biwadhifatin rasmiya. Tufahamu na tuzingatie kwamba jambo hili si la watu ambao wameajiliwa katika ihtisab, Si la watu peke yake wanaofanya kazi ya kuamrisha mema na kukataza mabaya kwamba watakuwa ni mashekhe peke yao, watakuwa ni maustadhi peke yao, bal wajibun ala aljamii kullihi, bali ni wajibu ala almujtama'i kullihi, ni wajibu wa jamii yote, ni wajibu wa kila mmoja katika jamii. Ndugu zangu katika iman, lakini katika mambo yanatakiwa yajulikanwe vizuri kwamba jukumu hili la kuamrisha mema na kukataza yaliyokuwa mabaya ni lazima mtu afahamu kwamba huyu mwenye kufanya jukumu hili ana sifa maalum, lazima sifa hizi zikamilike kwake. Miongoni mwa sifa hizo ni zile alizozitaja Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala, haithu qala man amara bil ma'rufi wa naha 'anil munkar, anasema yoyote ambaye atabeba jukumu la kuamrisha mema na kukataza yaliyo, an yakuna aliman bima yaamuru bihi, awe ni mwenye maarifa katika lile analoliamrisha, aliman bima yanha anhu, anajua vizuri, anafaa ya kutosha katika yale anayoyakataza kwamba ni mabaya. Rafiqan fima yaamuru bihi, awe na lugha nzuri, lugha laini, awe mpole katika yale anayoyaamrisha yaliyokuwa mema. Rafiqan fima yanha anhu, kadhalika yale anayoyakataza atumie lugha ya upole. Hii ndiyo manhaji ya manabii wa Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ndiyo manhaji ya mitume wa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah tabaraka wa ta'ala anamwambia Nabii Musa akimtuma kwa Firaun, akbaru taghiyan ala wajhi al-ardi faqula lahu qawlan layyina la'allahu yatadhakkaru au yakhsha. Hapa tunajifunza kwamba swala la kuamrisha yaliyokuwa mema na kukataza yaliyokuwa mabaya, vyovyote itakavyokuwa mtu ni muovu, lakini bado anahitaji kuhurumiwa, anahitaji rehma ya Allah, lakini anahitaji lugha nzuri kwako wewe dai ambaye unamlingania. Ndugu zangu katika imani, falilmu idhan qabla al-amri warifqu ma'a al-amri walhilmu ba'da al-amri. Wakati tunapoamrisha upole unatakiwa, lakini baada ya kuamrisha upole unatakiwa vile vile, lakini vile vile ndani ya kuamrisha ionekane huruma kwa yule ambaye unamwamrisha au unamuelekeza. Ndugu zangu katika imani, hii ndiyo habari ya safina ya mujtama, na hii ndiyo taarifa ya kuangamia kwa jamii. Fakunu mimman naja wa anja ghairahu. Basi ndugu zangu katika imani, kuweni ni katika wale ambao wataokoka katika jahazi hili, lakini vile vile kuweni ni sababu ya kuwaokoa wengine ambao wamebebwa katika jahazi hili. Asifike pahala mtu akaona kwamba mambo haya hayanihusu, mambo haya ni ya watu binafsi, tuache kuingilia uhuru wa watu. Kalla, kuja haitombagua yule ambaye ameona maovu kisha akanyamaza. Wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina dhalamu minkum khassa. Iogopeni fitna, iogopeni mitihani, iogopeni adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala ambayo pindi itakapokuja haitowasibu tu wale waliofanya maovu, bali hata wale waliouona uovu ukifanyika wakawa ni wenye kunyamazia. Ndugu zangu katika imani, hali halisi ya jamii, sizungumzii jamii hii ya hapa peke yake, bali jamii ya Kiislamu katika maeneo mbalimbali, swala la kukumbushana, swala la kuamrishana mema na kukatazana yaliyokuwa mabaya linakwenda likitoweka. Limebakia katika baadhi tu ya maeneo, labda tukikutana kama hivi kwenye misikiti, labda kwenye muhadhara, khalas. Lakini ndani ya maisha yetu ya kila siku aweza mtu kumuona Muislamu anafanya jambo ambalo sio zuri, jambo ambalo ni baya, ana uwezo wa kumpa nasaha, ndugu yangu, mche Allah, jambo hili ni jambo baya, muogope Allah, wewe ni Muislamu. Lakini shairatul amri bil ma'ruf wan nahyi anil munkar inakwenda ikitoweka. Na tufahamu ndugu zangu katika imani, jambo hili litakapotoweka, miongoni mwa athari alizozitaja Mtume sallallahu alaihi wasallama ni pale itakapofika tunanyanyua mikono yetu dua zikubaliwe. Asema Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, la ta'murunna bil ma'ruf wa la tanhaunna 'anil munkar au la yushikanna Allah an yunzila alaykum 'adhaban min 'indihi thumma tad'unahu fala yustajabu lakum, au kama qala alayhi salatu wassalam. Maneno haya anayasema Mtume sallallahu alaihi wasallam Kwa lugha ya kusisitiza, bali ametanguliza kiapo, la ta'murunna bil ma'ruf, wallahi wallahi mtaamrisha yaliyokuwa mema, wala tanhaunna 'anil munkar, na wallahi mtakatazana yaliyokuwa mabaya. Au la yushikanna Allah, au inakaribia pale mtakapoacha wajibu huu wa kuamrishana na kukatazana, Allah jalla wa ala atateremsha adhabu duniani, atateremsha mitihani, atatuteremshia mabalaa mbalimbali, iyadhan billah. Kisha tutanyanyua mikono kumuomba na dua zetu hazitakuwa ni zenye kujibiwa. Ahibati fillah, kwa hiyo ondoka na ujumbe huu katika Ijumaa ya leo kwamba sisi tuko katika safina, tuko katika chombo, na chombo chenyewe ni hii jamii. Mtume sallallahu alaihi wasallam ameifananisha hii jamii na chombo. Sote tuko katika chombo kimoja, tuko baharini, na tunawaona wenzetu wana mpango wa kutoboa hiki chombo kwa sababu mbalimbali wanazozitengeneza wao. Kila mmoja abebe jukumu la kuwazuia hawa watu wanaotaka kutoboa chombo, kwa sababu kikizama watazama na sisi pia tutazama. Allah jalla wa ala tunamuomba asujalie katika wale ambao ni wenye kunyamazia munkarat. Tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie ni katika Waislamu wenye ghera na dini, atujalie ni katika Waislamu ambao wanachukia maovu pindi yanapofanyika. Na ni daraja tatu ndugu zangu katika imani: imma uwe ni mwenye kuamrisha mema, au uwe ni mwenye kukataza na kuyakimbia, au ifike wakati nafsi yako iyachukie yaliyokuwa mabaya. Hakuna daraja ya nne. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam amezitaja ni daraja tatu, hakuna daraja ya nne. Ikifika pahala tukayazoea mambo maovu yanafanyika, umekaa na ndugu yako anafanya maovu, unaona wala huwezi wallahi baada ya pale hakuna chembe ya imani imebakia katika nafsi, kama hata munkarati hatuwezi kuzichukia. Ala wasallu wasallimu ala man umirtum bis-salati was-salami alayhi, faqad qala Allah tabaraka wa ta'ala inna Allah wa malaikatahu yusalluna ala ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ahu wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinabah. Allahumma habbib ilayna al-iman وزينه في قلوبنا وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان واجعلنا من الراشدين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، والحمد لله رب العالمين.